Tuliza dhoruba, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe Mungu, mpasua bahari,
Kuna watu wamekata tamaa na kuchoka, hawaamini tena neno la Mungu, lakini wewe Mungu bado unaishi, unatembea. Nguvu zako ni za ajabu mno, uweza wako ni wa ajabu. Tunakushukuru kwa sababu upo katikati yetu. Katika jina la Yesu naomba nguvu yako na uwezo wako, naomba neema yako na uwezo wako, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Nimesema shetani lazima apigwe. Kwa nini nimesema neno hili? Ugomvi wetu sisi watu wa Mungu na shetani, na wanadamu sio wabaya, ni wazuri, ila tunagombana na shetani kwa sababu yeye ni adui yetu mpaka tunaondoka kwenye dunia hii. Na shetani hawezi kufanya kazi kama yeye shetani anatumia mawakala wake, na mawakala wake yako mapepo, malaika walioasi. Na tunapozungumza shetani, mara nyingine nasema unamtukuza shetani. Sisi hatumtukuzi shetani, ila tunamsema ubaya wake ili umchukie alafu umpige. Sawa jamaa? Hatumtukuzi shetani, ila lazima kama askari wa Yesu ujue mbinu za adui yako. Sisi tuliopitia mambo ya askari tunajua, kabla hujaenda kupiga mahali lazima ufanye uchunguzi wa kina, nguvu ya adui yako na silaha yake. Kwa hiyo tunapofundisha haya tuna maana makusudi kwamba sisi ni askari, sisi ni silaha ya vita ya Mungu. Wewe na mimi sisi ni askari, alafu wewe ni silaha ya vita. Mungu akitaka kupiga mahali anakupeleka wewe. Wewe ni rungu la Mungu. Jamani, wangapi wanajua marungu? Wamasai wanajuaga marungu, wanajua marungu. Wao wanatembeaga na rungu tu. Unaweza ukashangaa anatembea Masai na rungu, lakini akipiga anajua anapiga mahali gani, mtu anaanguka hapo hapo. Kwa hiyo sisi ni silaha ya Mungu. Sisi Mungu alituchagua kwa makusudi. Alipotuita alitujua kwamba tunafaa kwenye kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, lakini sio kuwaleta, lakini sambamba na hilo pia kubadilisha mabadiliko hapa duniani. Nirudie tena kwamba Mungu alipokuita wewe alikujua kwamba unaweza kubadilisha familia, unaweza kubadilisha mkoa, unaweza kubadilisha pale kazini. Unajua wewe pale kazini ndio mlinzi mkuu. Kwa hiyo hakuna mtu atakayesimama mbele yako kinyume chako akawa salama. Nisikilizeni. Hakuna mtu atakayesimama kinyume chako kama umekaa vizuri na Mungu akawa salama, kwa sababu wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Mboni ni nini? Ni kitu gani? Cha ndani. Hiki cha ndani hiki gololi, si ndio? Ndio walimu mnisaidie. Eti mzee Magani, ni hichi cha ndani? Kwa hiyo wewe ni mboni ya jicho la Mungu, hii gololi ya ndani. Kwa hiyo kama mtu anataka kuchokonoa jicho lako, yani kama anataka kuingiza, kuna ulinzi hapa. Yani ukitaka kuingiza linafungwa lenyewe. Ndivyo Mungu alivyo, kwamba ukitaka kuguswa Mungu amezuia hapa. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kugusa wewe. Na ndio maana nimeona asubuhi ya leo nizungumze maneno haya. Biblia inasema hivi katika Zekaria 2 mstari wa pili wa 8b, anasema maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Mungu. Maana yeye awagusaye ninyi, yeye anayekugusa wewe, iwe ni kazini, iwe ni popote. Na ndio maana mwanaume, mwanamke, kama ni mke wako usimguse huyo. Unaweza kusababisha kupigwa. Hujajua labda. Wewe na mke wako mjue nyinyi wote ni mali ya Mungu. Sasa mtu mwingine anapomchokonoa mwenzake kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja juu yako. Si mnanielewa? Labda niwape ushuhuda kidogo. Wakati nimemchumbia huyu Mali, huku anaita Mali, niliwahi kusema, narudia tena kwa faida ya dunia. Nilikuwa na mdharau, nasema wazi jamani, kwani kusema wazi ni dhambi? Wakati nimemchukua alikuwa sio kama hivi alivyo mnene. Alikuwa mwembamba, kabinti kadogo dogo. Wakati Mungu amesema, ananiambia huyo ndio mke wake. Mimi siwezi kuoa huyu binti, bado mdogo. Na mambo mengine mengine, yani kama mwanadamu. Unajua wanaume tuna shida. Kama nyinyi vijana mna shida.
Tunatengenezaga frame ya wake tutakao wafanye nini? Kuwaoa. Alafu na wanawake pia, mabinti, mna shida, mnatengenezaga waume wenu watakao waoa. Nataka mume wangu awe mrefu hivi, alafu alivyo six pack. Haya ni mambo ya mabinti, labda hujapitia huko, sisi tumeyapitia. Nataka awe hivi, afu tembea yake sio anarudisha miguu nyuma au anatembea. Kuna vitu vya ajabu vinafanyika na mabinti hivyo na hiyo. Kwa hiyo hata mimi nikajiendea kwamba nataka mke wangu awe hivi, siji hivi kibinadamu. Huo ni mtazamo wa kimwili, sio wa kiroho. Sasa wakati ninakataa, Mungu ananiambia njoo mke wake, akawatumia wazee wawili. Anaambia utakosa amani. Niliwahi kusema hapa, narudia kwa faida wengine. Utakosa amani wewe mpaka utakapolipeleka hili swala. Na ndio maana kuna watu wengine wamevunja chumba wanakosa amani. Kama huko hapa uliyevunja chumba ambayo tayari ulishachumbiwa au ulichumbia, naomba tengeneza leo. Jamani, yeye anachukia kutoka juu. Sasa kilichotokea, nikaenda kuambia wazee, jamani, mimi nimemwona yule binti. Kwenda kumwambia, sema ngoja niombe. Sasa kilichotokea akaniambia, kwa sababu ulimdharau. Unajua ukiwa binti ulimdharau huyu. Aliniambia hivi, aliniambia huyu ni mtumishi wangu. Unajua Mungu anapokuona wewe ni mtumishi wa Mungu. Naomba ulitambue hilo. Ulipoitwa wewe ni mtumishi, na ndio maana hata mimi kama mchungaji siwezi kukudharau wewe, sijui Mungu alichowekeza kwako. Unanielewa eh? Jamani, mnanielewa? Akaniambia huyu ni mtumishi wangu, usimdharau huyu, nimeweka hekima, kuna kitu cha ziada humu ndani. Akanipa maandiko, maanake Mungu anaposema anathibitisha kwa neno. Samueli wa kwanza soma sura ya 16 ndio akanipatia hiyo kuhusu habari za Samueli alipoenda kwa Yese kumtafuta mfalme wa Israeli. Sasa Samueli anaangalia maumbile ya nje, anakuta Jonadabu sijui Eliabu, anasema huyu ni Masihi wa Bwana, anambia Mungu sio huyu. Unajua Mungu haangalii CV za nje, haangalii muonekano. Jamani, mnanielewa? Mungu alivyo anaangalia moyo. Akaniambia unaona kosa la Samueli, huyu aliangalia nje, akaniambia huyu nimeweka hekima ndani yake. Sasa wewe George, wewe utaenda kutubu. Sasa mchungaji ukatubu kwa mshirika, unyenyekee. Sikiliza, hata wewe mbinguni hatuingii kwa uchungaji. Mnanielewa eh? Hatuingii kwa uchungaji. Ukiambiwa tengeneza, tengeneza. Shida sisi tukishapata vyeo na Mungu akitupaka mafuta tunainuka mabega na kudharau wengine. Hilo ni kosa. Mungu akaniambia utakwenda kutubu kwake. Mchungaji unaambiwa ukatubu kwa mshirika. Ilikuwa kazi. Sio Ukristo. Unakubali. Ukikataa basi Mungu anaamua. Na ndio wengi wanapokufaga. Nikasema nitafanyaje? Ananiambia utamwambia. Iko siku mtakapokutana na mzee utapita pembeni, wakati mnakutanisha utamwambia yale mawazo uliyomwazia mabaya. Na ndio maana mimi naogopaga sana. Sio kwamba ninamfagilia, naeleza kilichonikuta mimi. Ndio maana hata mke wako, mume wako usimwone mtu wa kawaida. Kuna wengine wanadharau waume zao. Unamwona mtu wa kawaida tu, si wa kawaida, ni kuhani huyo. Wengine wanadharau wake zao, usione mtu wa kawaida, ni kuhani huyo. Kila mtu ana sehemu yake. Sasa nilipokwenda siku hiyo tumeongea ongea, baadaye mzee nikamwambia nataka niongee na huyu binti pembeni tu akiwa pale mzee, maana kulinda ulinzi. Nikamwambia bwana, kwa kweli naomba unisamehe. Wakati Mungu amesema na mimi kwa habari ya wewe, nilikuona ni binti mdogo. Nilihesabu vitu vingine. Sema mimi wala sina shida. Sina shida mimi wala ni kwa sababu yeye hajui mambo yaliyonikuta ni nini. Nikamwambia naomba unisamehe. Sijui kama anaweza akakumbuka kwa sababu ni zamani, miaka mingi iliyopita. Nikamwambia nisamehe. Sasa mchungaji unaomba msamaha kwa mshirika, ndio Ukristo. Ukikosea lazima uombe msamaha. Mnanielewa? Yaani lazima tunyenyekee hapo. Basi nikawa salama. Niliposema unisamehe, nikaona kama nimetoa furushi la mawe, likashuka, nikawa salama. Kwa hiyo mimi Siwezi kumdharau huyu. Jamani, mnanielewa? Kwa sababu yeye ana sehemu yake kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana huwa nawaambiaga siku zote, ili kanisa huyu akiharibika hakuna kanisa hapa atakayefika hapa. Wala mimi kunyanyuka na upako kuzunguka zunguka huko kwisha. Wanawake ni watu wa maana sana, kuanzia kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara. Wanawake ni watu wa maana. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Sijui kwa nini anakuja mengine haya, naona leo naletewa tu hapa. Nitakapomalizia hapa ujumbe wangu ndio hivyo hivyo. Wanawake ni watu wa maana kwenye familia, kwenye kiroho chako. Ukitaka huduma yako istawi, tembea vizuri na mke wako. Ukitaka nyumba yako istawi, tembea vizuri na mke wako. Fanya vizuri na mke wako, mshirikiane, umoja. Biblia inasema ndipo Mungu anapoamuru baraka. Nje ya hapo, nataka nikwambie, hata kama ni mhubiri wa kimataifa, hata kama una upako, utashuka. Unanielewa? Na wanaume, wanawake, mnisikie, mkae vizuri na waume zenu. Jamani, tukishaokoka wanawake wengine wanakuwa manunda. Manunda unawajua, jeuri. Sasa huyu si wa msalabani, wa msalabani. Akishamgaili huyo mwanaume huyo humpati tena. Jamani, yeye anakuja kutoka juu leo. Siwezi kuyazuia. Wengine wakishaokoka wameshafunga ndoa. Jamani, sio somo la ndoa, lakini napewa kutoka juu. Sasa siwezi kuzuia. Akishafunga ndoa msalabani, anameremeta, anameremeta. Huyu si wa kwangu, tuliapa na hapo madhabahuni mpaka kifo kitawatenganisha, na mchungaji anawabarikia hapa. Sasa ndani humo mwanamke ndo anatumia kama fimbo sasa kumshughulikia huyu mlokole. Sikilizeni wanawake waliookoka, atakuja kutoka huyo, kurudisha ni shughuli. Tumeona watu wa namna hiyo. Usimchezee huyo mwanaume, ndio mfalme, ndio kichwa cha nyumba. Mengine anakuja kutoka juu. Mimi nimeondolewa kwenye ujumbe wangu leo, kuna operation inataka kufanyika hapa, sawa eh? Mnanielewa eh? Mimi nimeambiwa niondoke huko. Sasa ujumbe nitahubiri siku yote atakapokuja, lakini mimi nasikiliza sauti kutoka juu. Sasa akishaondoka huyo shida, alafu ujue kwamba ni wa muhimu mwanaume. Akishachukuliwa na Mungu, na ukiendelea kumtesa Mungu anamtoa, anaenda kumpumzisha mbinguni, alafu wewe kindumbwe ndumbwe hapa duniani ndio utajua uthamani wa huyo mwanaume, hata kama hana hela. Usimnyanyase kwa sababu huyo mwanaume hana hela, na wewe ndio mtafutaji, ndio kipato kinapitia huko. Nisikilizeni jamani, mengine napewa kutoka juu, sasa siwezi kuzuia. Usimnyanyase huyo mwanaume kwa sababu una kipato cha juu. Kuna wanawake wa namna hiyo, na hili ni neno la kinabii. Siku akiondoka duniani ndio utajua uthamani wa huyo mwanaume. Mfano ni huu mmoja, kulikuwa na mshirika wangu zamani, alikuwa anamnyanyasa mume wake. Mume ile biashara zikaharibika, mama anapata kazi, anazunguka huko na huko, kazi ya kumnyanyasa. Kinachotokea kwa sababu hana kazi nyingine, akitoka anambia fua nguo za watoto, nepi zote anafua. Baba alikuwa anafua nepi, piga deki, ndio amekuwa house boy. Jamani, kama kufua kusaidiana, tufanye kwa kupenda, sio kulazimishwa. Mnanielewa? Anafulishwa nguo, Lakini manyanyaso mama, kwa sababu yeye ndio amebarikiwa. Unajua Mungu anaweza kupitisha baraka kupitia huyo mwanamke. Unaona? Au akapitisha baraka kupitia huyo mwanaume. Sasa usinyanyase mtu kwa sababu ya kipato au na elimu na vitu vingine. Unajua kilichotokea? Yule baba akaugua ghafla. Akapata ni ugonjwa akafa. Siku amekufa alikuwa kama chizi. Chungaji. Na amekufa mchungaji, mchungaji. Mchungaji sio ni fahari ya vitu hivi, mchungaji analia. Na mpoza hivi, maana huwezi ukamshambulia sasa pale. Yaani kama kichaa, mchungaji anamlilia arudi. Arudi. Wewe ulivyokuwa unamtesa. Si Mungu ameamua kwenda kumpumzisha. Mnanielewa? Mnanielewa? Nyinyi wenye waume na wake, nyumbani kwenu mlikuwa mnakula, mnashiba, mnavaa. Mlichofuata ni nini kwenye majumba hayo? Sasa unapiga kelele usipopata chakula, usipopata sabuni kwangu. Tunateseka tu hapa. Sijui nini. Alafu huyu baba anahangaika usiku na mchana kwa ajili ya future ya watoto. Lakini midomo inatesa watu. Mimi mke wangu huyu alikuwa anafanya kazi shirika la Ola kwa kina mama zao. Alipokuja ile shirika nikamwambia bwana umeolewa bado na mama mchungaji, bado tuna shirika letu tukuajiri tuendelee huko. Mkakasema bwana mimi nasikia nitumike na wewe. Nikamwambia mke wangu utaweza kulala na njaa kazini? Bado tulikuwa na kanisa la watu karibu watu sijui 20 tu hapo. Nikamwambia mimi maisha yangu ya kunywa uji na kulala chini. Akasema mimi sikufuata uji, sikupata mikate wala mavazi wala chochote. Kama ni baraka zitakuja. Huyu mwanamke huyu akiwa mjamzito anakoroga nini kule, anakoroga mapapai. Huyu mwanamke, usituone hivi tumetoka mbali, bila shaka watu wanapiga kelele. Amekunywa uji akiwa mjamzito wa kijana wangu yule pale. Na niliwafundisha imani, hakuna kulia, kupiga kelele, kwenda kuomba kwa watu. Nikamwambia hakuna kwenda kokote. Mjamzito mfikirie alikonda, sio kama hivi alivyo. Mtu anakoroga mapapai, hajawahi kula kwao, kwa na mang'ombe hawa. Maziwa kula mbuzi, nimekula na maziwa asubuhi, kwanza kikombe cha lita 1 ya maziwa unapewa huyu. Kwao ng'ombe hao wafugaji. Sasa anakuja kuambulia huko, alikuwa juu ugali wa muhogo huyu. Alikuwa juu kisamvu. Alikuwa juu maokolo ya baharini, tunaokota kule tunakula. Anajua kila kitu mwanamke. Lakini alivumilia. Alisema mume wangu iko siku Mungu atatukumbuka. Alikuwa anitia moyo. Huwa nakaaga namkumbuka. Sasa tupate akina mama wa kututia moyo, sio kutuvunja moyo. Tushirikiane. Jamani, ndio ujumbe wangu leo, nimebadilishwa na Roho Mtakatifu. Kuna majeraha yako majumbani. Sasa baraka haziwezi kumiminika kama kuna majeraha. Na sisi wanaume tuna maono makubwa ya kuwekeza kwa ajili ya familia.
Tukaende tukajiandae kwa ajili ya tamasha. Sasa ninapomalizia ni nini? Kwamba mahusiano yasipokuwa mazuri katika ndoa, usitegemee nguvu ya Mungu itashuka. Na ndio maana lazima upatane. Biblia imetoa mwongozo, enyi waume wapendeni wake zenu kama mnavyompenda Kristo, na nyinyi wake watiini waume zenu. Wanawake msiwe manunda. Wanawake, hebu nipendeni, nyosheni mikono juu, alafu mshangilie Yesu. Mtikise mwanamke mmoja, mwambie mbona leo umenuna leo? Haleluya! Wanawake leo wananichukia, usinichukie. Mwambie pia hebu mpende mchungaji, ndio dozi kutoka mbinguni. Jamani, mnanielewa? Wanaume wana majeraha, usione mtu anachelewa kurudi. Majeraha nyumbani hakukaliki kelele. Wanawake tuache kelele. Mmerudi, sabuni iko wapi? Watoto ni kwa ajili. Umenuna mdomo. Alafu unaponuna unajizeesha, kutabasamu, kucheka, unaongeza siku za kuishi. Wengine tangu asubuhi askari. Usiwe askari mwanamke, anawasika na makete. Tabasamu unaongeza siku, afya yako inakuwa nzuri. Wataalamu wanajua, wa saikolojia wanajua, si ndio jamani? Kucheka, kufurahi kunaongeza siku. Lakini ukiwa umenuna, una mastresi, umenuna tu, huoni jambo lote ni jema. Kwanza kukupa uhai Mungu uzima. Nyumbani kwako wewe ulikuwa una nyumba, una nyumba, una magari, kama umebarikiwa magari Mungu amekupa, elimu amekupa, yote huoni kama Mungu amefanya jamani? Ah, jamani, ah. Ai, leo lazima iingie hii. Lazima tubadilike. Utayakumbuka maneno haya. Utayakumbuka maneno haya. Alafu wewe hujui. Biblia imetabiri siku za mwisho zitakapokuwa. Isaya anamalizia maandiko haya. Isaya sura 4 mstari wa kwanza. Hebu mmoja soma kwa sauti kubwa. Maandiko tunajua wanawake saba watamshika mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu na kujivesha. Mchungaji kwa hii nisome haraka. Chukua mic hii. Ipo hapa. Isaya 4 mstari wa kwanza. Soma uone tunakoelekea sasa hivi siku za mwisho. Pika na boshaka. Koro. Leo tutakemea hata mabinti wasiotaka kuolewa leo wataolewa. Waolewe. Wanayekataa chumba, wanayevunja vunja chumba. Isaya 7:4. Sura 4 mstari wa kwanza. Ndio.
Biblia inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Sasa mzee Mtuli juu akanirushia takwimu ya watu duniani inavyokuwa. Unaona, ukiangalia takwimu, nafikiri utairusha kwenye magrupu, utaona kwamba idadi ya wanaume inapungua, na ukijumlisha na swala la ushoga ndio linamaliza kabisa, na usagaji linamaliza kabisa. Sasa Isaya alitabiri kwamba siku za mwisho zitakuwaje? Wanawake saba watamshika mwanaume mmoja, ina maana wanaume watakuwa wachache. Jamani, mnanielewa? Anasema tunajilisha wenyewe, kujivesha wenyewe, yani watakuwa na kazi, watakuwa na mali, lakini hawana waume. Jamani, mnanielewa? Mshikilie huyo walio mume wako, mshikilie kweli kweli. Akikuponyoka huyo. Jamani, tuko kiroho, lakini watu wanafika mahali wanagairi, wanachoka.